Msikilizaji wa Kalu TV, ni mimi msimulizi wako stori zako pendwa za Love Session, Simon Peter, ukipenda niite Kalumba. Leo tupo katika kipindi cha mapenzi waziwazi ndani ya mwezi wa pili. Leo nataka nikupe historia kidogo ya Valentine Day, siku hii, kwani watu wengi husherekea na vitu kama hivyo. So tulia upate kujua kwa nini siku hii iliitwa siku ya wapendanao. Kwanza unatakiwa kusubscribe na kulike pamoja na kushare ili upate mambo matamu zaidi. Usikae kinyonge bwana. Valentine Day imetokana na jina Valentino. Huyu Valentino alikuwa ni padri ambaye alikuwa padri wa dola ya Kirumi, ambapo enzi hizo walikuwa hawaruhusu katika nchi ya Kirumi watu kufunga ndoa. So yeye alikuwa anapambana ili watu waweze kufunga ndoa na si watu kufanya mapenzi bila kufunga ndoa. Alikuwa anaamini yeye katika kufunga ndoa na ndo jambo zuri kabisa ambalo limehalalishwa na Mungu. Lakini king ambaye alikuwa dominated katika eneo la Warumi alikuwa hataki hicho kitu wala hataki kusikia kuhusiana na masuala ya ndoa. Utamwambia nini kuhusu ndoa? Yaani alikuwa akiamini kuwa wanajeshi ili waweze kupambana vitani ni kwamba wasiwe wameoa, maana wangeweza kupoteza nguvu na nini, kumbe si kitu cha kweli. Hivyo Mtakatifu Valentino alipambana sana na kuwafungisha watu ndoa kwa sirisiri katika maandaki ya kanisa. Anaitisha watu na kuwafungisha ndoa, ila taarifa zikamfikia mfalme, yani ule king wa falme ya Warumi, na aliposikia aliwaamrisha askari wake ili wamkamate ili aweze kuuliwa, na agizo lilifanyika na Mtakatifu Valentino alikamatwa na kuuawa tarehe 14 mwezi wa pili. So ikawa kama hivyo, na Warumi wakawa wanasherehekea kifo cha Mtakatifu Valentino kwa sababu alikuwa amekufa sababu ya dini, yaani mfia dini. Baadaye siku hii ikaenea katika nchi za magharibi na mpaka leo hii tunasherehekea siku hiyo. So tusipende sana kusherehekea sikukuu zingine bila kujua chanzo chake, kwani tunaona aliyesababisha siku hii iwepo ameshatangulia mbele za haki, huku akiwa na matumaini juu ya lile alilopigania. Hivyo pamoja na kufurahia, pia tumuombee Mtakatifu Valentino. Huyu alikuwa ni mfia dini, tumuombee sana kwa sana kwa sana. Yeye ndiyo alosababisha sikukuu ya wapendanao. Watu walikuwa wakishare mapenzi kama wanyama, walikuwa hawana upendo ndani yao, lakini aliwafundisha mapenzi, akawafanya waishi ndani ya ndoa na kujua nini thamani ya mapenzi. Alivifanya vitu vingi sana juu ya mapenzi, na yeye ndiyo ametusababisha tuijue siku hii. Hivyo Mtakatifu Valentino ni mtu wa kukumbukwa sana. Tofauti na kusherekea, pia tumuombee ili aweze kufanya vitu vingi huko aliko, kwani tunaamini unapomwombea aliyetangulia mbele za haki, naye anakuombea, japo wengi huwa hawaamini, ila imani ndiyo kila kitu. Ulikuwa nami Simon Peter, ukipenda niite Kalumba, katika Love Session. Natumai umejifunza mengi. Tukutane siku nyingine katika jambo jingine jipya ambalo mimi na wewe hatujui ni lipi, lakini siku hiyo itapofika ndipo tutapojua. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yako tamu ya Kalu TV katika Love Session. Chao.